Jambo mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo ninatumaini kwamba umeweza na kuamka ukiwa salama. Bado ninaamini kwamba yani nyuso za kila mtu, watu wakikutazama wanaona hata uso wa mtu ambaye anatabasamu. Maana imagine sasa siku ya leo tunasema ni kesho tu ili sikukuu tukaweze na kuiona. Ninaamini kwamba furaha vinaendelea yani na kuongezeka hata pale nyumbani, hata kupitia zile chakula zile ambazo huwa tunakula zinaendelea tuna kubadilishwa, ni mapochopocho kila siku, na tunangoja hiyo siku kwa sana. Basi before ifike, wacha tuendelee na kuandaliwa na neno la Mwenyezi Mungu kuhusu hiyo siku kabla haijaweza na kufika. Hivyo ni kusema kwamba karibu katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, maana hapa ndipo ambapo huwa tunatoa mafundisho kutokana na Biblia. Hapa ndipo huwa tunachapa ibada kamili kila asubuhi, ili siku yetu tukaweze na kuanza kwamba tukihisi tu uwepo wa Mwenyezi Mungu, tukihisi baraka za Mwenyezi Mungu, Mungu akiwa upande wetu, neema ya Mungu ikiwa imetufunika. Maana tuliweza na kupokea neno lake, tukaweza na kuombewa, tukaweza na kupokea nyimbo. Karibia ili tukaweza na kuendelea na kubarikiwa kwa pamoja na kupokea yoyote kutoka kwa mtumishi wa Mwenyezi Mungu, sio mwingine mbali ni Pastor Samuel Mutinda kutoka kanisa la ABC Ngoleni, Mitaboni Pastorate, Machakos Sub Headquarter. Karibu tupokee mengi.
Mtazamaji wangu, naomba nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Unjambo nami si jambo. Naomba nikukaribishe katika kipindi hiki cha asubuhi cha Manyunyu ya Baraka, ili tukapate baraka kwa pamoja, na najua ya kwamba Mungu atatuongoza katika kipindi hiki ili tukapate kuinuliwa kwa pamoja. Wazo la asubuhi ya leo tutalipata katika kitabu cha Luka Mtakatifu, mlango ni wa kwanza, tutasoma mstari wa 36 hadi 38, na kwa jina la Yesu Kristo nitasoma. Tena tazama, jamaa yako Elisabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mstari wa mwisho, Mariamu akasema, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa maana wewe ni Mungu mkuu. Baba, naomba wakati ambao umefika ili Baba tukasikie neno lako. Naomba hili ukapate kutubariki, nami ukanitumie kama chombo chako, nikanene neno lako kwa wapendwa wako. Hivyo Mungu, tazama uwepo wako na utukufu wako tunaongojea. Katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru, amen. Asubuhi ya leo mtazamaji wangu, naomba tujifundishe kukua mchakazi wa Bwana. Katika haya maneno ambayo tumesoma kutoka kitabu cha Luka Mtakatifu, ni neno ambalo linatutia nguvu asubuhi ya leo, kwa maana nyakati zingine ni vizuri kukua na kujiweka kuwa kama mchakazi wa Bwana, kwa maana tunaponyenyekea mbinguni pa Bwana, nayo neema ya Mungu itatubeba. Kwa hivyo katika maandiko haya, naomba asubuhi hii ya leo ukapate kujengeka katika imani na ukapate kuinuka, kwa maana huyo Mungu aliye hai na Mungu ana uwezo wa kuinua watu wake.
Kwa hivyo naomba tuongee mambo kama matatu ili tukapate kubarikiwa kwa pamoja. Jambo la kwanza, kupata mimba kwa Elisabeti, naye alikuwa mzee. Hilo neno ni neno ambalo linalotutia nguvu asubuhi ya leo, kwa maana ina maana ya kwamba wakati ambapo sisi kama Wakristo ama wanadamu tunaona mambo ambayo hayawezekani, kwa Mungu yana uwezo wa kuwezekana. Kama vile tunavyosoma maneno haya, vile Elisabeti alivyokuwa mzee, na kwa sababu ya utukufu wa Mungu, ili Mungu aonekane ya kwamba ni Mungu, akatumia Elisabeti katika uzee wake ili akapate mimba, ili aonyeshe uwepo wake. Na hivyo ndivyo naomba mtazamaji wangu asubuhi ya leo ujue ya kwamba hata kama umepitia magumu namna gani, kunaye Mungu aliye hai. Hata kama umekaa miaka mingi ukiomba jambo fulani lakini haifanyiki, kuna labda Mungu kuna mambo ambayo anangojea yatimike ili atakapokujibia maombi utukufu wake uonekane. Kwa hivyo mtazamaji wangu, naomba katika maandiko haya, hata kama Elisabeti alikuwa mzee, lakini kuna kitu ambacho kilifanyika hata Mungu akatukuka kupata mimba akiwa mzee. Kwa hivyo naomba mtazamaji wangu usikufe moyo kwa mambo ambayo unaona ya kwamba ni kama hakuna njia, ni kama umefika mwisho. Hapo ndipo Mungu ataingililia, kwa maana ako na anatuangalia, ako na anaona shida yako. Jambo lile lingine, mtazamaji wangu, watu wengi wanaweza kukudharau na kukuita majina mengi kwa sababu ya shida yako. Kwa hivyo mtazamaji wangu, naomba ili unapoishi usitishwe na maneno ya watu. Vumilia na ujue ya kwamba siku yako itafika. Hata ukiona watu wale wengine labda wanaendelea na wewe mambo yako yamekwama, usikufe moyo ama kunena mambo mabaya. Jua ya kwamba wakati wa Mungu upo, na hata watu wakikuita majina tofauti, jua ya kwamba Mungu aliye hai yuko pamoja nawe. Tukisoma maandiko, mtumishi wa Mungu Elisabeti, watu walikuwa wanamuita tasa kwa sababu alikuwa ulikuwa mwezi wake wa sita bila kupata mtoto, na watu wakimuita tasa, lakini kwa hilo neno Mungu akaingeuza kwa sababu ya una uwezo. Hivyo nakuombea mtazamaji wangu, hiyo jambo ambalo unaona kwako ni ngumu na watu wamekunenea mabaya, wameleta majina mengine kwako ambayo hayastahili, jua kunaye Mungu aliye hai atakujibia ombi lako. Kwa hivyo usikufe moyo. Jambo lile lingine, Mungu ana uwezo wa kukujibu maombi yako hata kama ulianza kuomba kitambo, Mungu ana uwezo wa kujibu ombi lako. Kwa hivyo mtazamaji wangu, usikufe moyo, jitie nguvu hata kama watu wanakutukana kwa sababu ya watu wako, kwa sababu ya jamii yako, usikufe moyo. Simama imara kwa Bwana, simama na umtumainie yeye pekee, naye atafanya njia ambapo hapana njia. Atanyamazisha sauti za maadui wako, kwa maana Mungu yupo na atakushindania. Kwa hivyo Mungu ana uwezo wa kukujibia maombi yako. Kwa hivyo usife moyo, mtazamaji wangu. Jambo la mwisho, kama tunahitaji mwaka huu kabla hujaisha Mungu akujibu maombi, ni vizuri kukubali kuwa mchagazi wa Bwana. Kama unahitaji mtumishi wa Mungu ambaye unanitazama, ni vizuri ukubali kama vile mtumishi wa Mungu alisema ya kwamba mimi ni mjakazi wa Bwana. Ni vizuri tunyenyekee ili tufikie hicho kiwango, naye Mungu atakujibia maombi. Mungu atatenda vyema. Mwaka ukiisha, neema ya Mungu ishuke kwako. Usifunge mwaka bila kuona mkono wa Bwana katika maisha yako. Hivyo naomba na nakuombea mtazamaji wangu, neema ikutoshe kwa jina la Yesu Kristo. Napomaliza na tunapojipanga kwa ajili ya siku hii ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, tujipange kumtolea Mungu sadaka ya shukurani. Bwana Yesu apewe sifa. Unapoishi Na unapokaa, mtazamaji wangu, unapojipanga kwa maana umekubali kuwa mjakazi wa Bwana, ni vizuri kujipanga kabla mwaka hujaisha. Uende na sadaka ya shukrani, umwambie Mungu asante, umwambie Mungu hakika wewe ni Mungu mkuu, na Mungu ataendelea na kufungua njia zako, ataendelea na kukuonekania, na neema ya Mungu itakubeba kwa jina la Yesu Kristo. Mtazamaji wangu, tukae tukinyenyekea miguuni pa Bwana na neema ya Mungu itatubeba. Mungu atubariki na abariki neno lake. Amen. Asante Mungu kwa sababu wewe ni Mungu mkuu. Fuatilia neno lako kwa mtazamaji na kwa sisi zote kwa jina lako. Hivyo Mungu, neema yako kama vile tumejifundisha ya kwamba ni vizuri tukue mchagazi wako. E Mungu, tusaidie ili tunyenyekee kwako. Katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen.
Hakuna lisilowezekana kwa Mwenyezi Mungu. Kwa Mwenyezi Mungu. Wakati wake ukifika, umefika. Hakuna kusema kwamba mimi nipo uzeeni, mimi niko na hii miaka, nitapokea hiki, niweze na kupeleka wapi, niweze na kukifanyia nini. Bora tu, yani wakati wa Mwenyezi Mungu umeweza na kufika. Hakuna jambo ambalo haliwezekani mbele zake. Hata lipingwe namna gani, wakati ukatafika tu na hilo litaweza na kutimia. Hapa tumeweza na kuona ama kufundishwa juu ya Elizabeti. Elizabeti alikuwa katika uzee wake, na pale yani Mungu aliweza na kumpa mimba katika uwezo wake, akiwa katika huo umri, akiwa uzeeni mwake, kumaanisha kwamba hakuna mahali popote, hakuna ile age ambayo unaweza sema kwamba hapo ambapo nimeweza na kufika, kile ambacho Mwenyezi Mungu aliweza na kunipangia kiweze kutimia kwa sababu mimi nimeweza na kufika hii miaka. Hamna. Wakati wake ukifika huwa umefika. Na tumeweza na kujua kwamba tunapomwamini Mwenyezi Mungu na kulikubali neno lake, hata mambo yanayoonekana hayawezekani huwezekana kwa wakati wake. Tuamini na tulikubali neno la Mwenyezi Mungu, maana neno la Mwenyezi Mungu hutimiza kusudi lake wakati wake. Maria alipokubali kwa sababu aliweza na kukubali kwa sababu ya neno lake, na akanyenyekea na yote akaweza na kutimia. Mwenyezi Mungu bado kusudi lake lipo na ni njema juu ya maisha yako. Acha kuona ni kama umepitwa na wakati. Acha kuona ni kama mahali pale ambapo umeweza na kufika umepitia mengi na hakuna jambo yani nzuri ambayo unaingojea ukiwa hapa katika uso wa dunia. Ni mengi ambayo yako kwa njia, yako katika mpangilio wa Mwenyezi Mungu, na ni ya kwako na ni ya baraka. Hakuna lisilowezekana mbele za Mwenyezi Mungu. Mbele ya binadamu, Elizabeti angeangaliwa tu hivi na mtu aseme kwamba hawezi akabeba ujauzito. Lakini Mungu wakati ambapo aliweza na kufika, ulikuwa wakati huo umeweza na kufika. Tuamini kwamba hakuna jambo lisilowezekana mbele za Mwenyezi Mungu, na bado kusudi la Mwenyezi Mungu ni njema juu ya maisha yetu. Barikiwa na uwe na siku njema. Pastor, tumeshukuru. Zidi na kubarikiwa. Kuwa na siku njema, na tupatane hapo saa 3:30 usiku ili tukaweze na kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Bye bye.